Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba unastahili wewe.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo. Jumapili ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni. Nayo siku ya Jumanne, Tuesday, mchungaji huona watu ana kwa ana kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kisha kuanzia saa 11 jioni hadi pale saa 1 usiku kuna ibada ya Standing in the Gap Prayers.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit. In the mighty name of the Lord. Hakuna roho itanikalia. Hakuna pepo ita. Come on somebody. Unaomba mpaka unasikia unaomba.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Shika yeye. How long? Miaka ngapi? Iko wapi Bwana?
Nayo siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi.
First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10. Akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka.
Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge nasi katika ibada hizi, naye Mungu wa amani azidi kuwabariki. Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0721 763 333. Nyote mwakaribishwa.
Ama uzingatie mafundisho. Tunaelewana nyote jameni? Tunaelewana wale mko hapa mbele? Sasa lazima ufuatishe, uzingatie kuja ibada, ibada ile muhimu zaidi. Kwangu husema hivi, ile ibada muhimu kwa Mkristo yoyote sio Jumapili, ni kesha. Salimia mtu muulize, ulikuja kesha? No, muulize tu, si ati umhukumu. Muulize tu ulikuja kesha. Muulize yani ulilala tu Friday yote yani ukangorota, ukaota ukinyongwa. Na wengine ni vile siko kwangu ningeongea mbaya nikakumbuka niko kwa baba mkubwa. Yaani Friday ukaenda tu yote. Hata saa ile ulikuwa unaamka uende kujisaidia usiku au kukumbuka ni Friday uchukue boda. Yaani wewe ukaamka saa 5, ukalala saa 5, saa 8 ukaamka. Kaenda washroom ukaingia ukarudi. Haukukumbuka ni Friday? Muulize huyo mtu. Haukukumbuka ni Friday? Muulize tu. Yaani we are discussing. It's not a serious matter but we are Muulize haukukumbuka jameni? Mwambie badilika. Salimia mtu mwambie badilika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusikie shuhuda za hawa alafu tuendelee. Karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huko. Unaendeleaje?
Vizuri.
Tangu apostle akuombe.
Kuanzia Thursday
Kuanzia Thursday.
ndio niliombewa. Hiyo Thursday nilikuwa nikimeza dawa for 21 years.
21 years.
Miaka 21, si ndio?
Miaka, yani ndio 21.
Kuanzia 2004.
Hiyo ni 21 kabisa complete.
Saa niliombewa hiyo Thursday. Yaani nilifika nyumbani lakini ni kama nimekuwa nimezoea hizo dawa. Ikifika saa nasahau, nilikuta tena nimemeza hizo siku tatu.
Lazima ukunywe. Lakini baadaye
Thursday, Friday, Saturday. Sasa hiyo Monday vile nilikuja nikaamka.
deliverance, nini anointing.
Anointing. Niliomba asubuhi sana, mapema saa 12. Nikalilia Mungu. Kwa nini watu wanaombewa na wanapona na mimi ni kwa nini siponi?
Kamwambia hapana. Yes. Sauti kwa hii mic please.
Nikasema leo hata mimi sitameza dawa.
Ya huyu. Twende.
Nitajaribu kataa tena. Juu nimeombewa mara mingi.
Hata kuna siku nilikuja kwa church hapa, nilikuwa nakuja kwa bishop na sikumpata.
Yes.
Nikaelezea Pastor Evans kwa ofisi pale.
Huyu.
Pastor Evans akaniambia nitakuja kupona juu nakuja kanisani.
Okay, swali moja tu. Apostle, kutoka Monday, what is the difference? Siku ile alikuombea hapa, akakupa.
Waliniombea. Hiyo siku nililala.
Mwili uko aje saa hii?
Niliamka saa 11, hainiumi.
Unasikiaje?
Hainiumi, ilikuwa inaniuma.
Haikuumi kabisa. Ulikuwa unaamka usiku unaumwa.
Inaniuma usiku, nilikuwa silali.
Saa hii huumwi. Asante. Hiyo tu ndio nataka hiyo. Hiyo ndio ushuhuda. Si upigie Yesu makofi mazuri jameni. Sasa shikilia. Shikilia imani.
Amen.
Fuatisha mafundisho. Utaona Mungu akitenda. Sasa kwa sababu ya muda nitakuona baadaye after the service. Asante, let's appreciate God. Haya, twende. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilifanyiwa deliverance on Thursday kuhusu mume wangu kuonja pombe kidogo, but hajafika bado.
Sauti. Ehe. Mume wangu ako wapi? Sorry, mume wake sorry. Ako wapi?
Hajafika bado.
Amefika? Siangalie kwanza.
Hajafika.
Okay. Ehe.
Lakini aliacha mpaka saa hii ni almost one year.
Ni ule apostle alipokuombea
Alitupa hiyo mpaka leo hajawahi onja.
akatapika. Hajawahi onja.
Nikasema Mungu asante juu nilikuwa na nia ya niwakishe niachie mtoto mwingine aniangalilie hiyo sufuria, nikimbie kwa duka nichukue unga. Nikasema Mungu, ningepata hawa watoto wamekuwa wote, haikuripuka.
Haikulipuka. Haya, story moja tu alafu ukae. Na huyu mtu mchawi wa usiku saa 10. Turudi hapo kwa mchawi hapo.
Huu mchawi.
Ukasema Mungu shusha kamba ya moto.
Huu mchawi.
Hey.
Sasa vile nilisema ashushe kamba ya moto wa radi ya damu ya Yesu. Si mzee aliingia na hiyo gasi. Mimi kufungia tu hivyo kwenda.
Mchawi alikuja
Hiyo usiku tena akakuja akasema, nikamuona tu ndio huyu ako kipofu.
na haku kipofu.
Yako kipofu sasa anacheka.
Hakukunyonga.
Hakuninyonga tena. Hakunikujia tena tangu hiyo gasi ya chane hivyo. Hakunikujia.
Kwisha maneno. Mpatie Yesu makofi mazuri. Nilikuwa nafikiri alikuja tena. Na alafu niulize kitu jameni. Bwana asifiwe. Kwani mtu akikaa huko anabadilishanga accent? Ehe, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ehe. Tangu uombewe na apostle,
Tangu niombewe Thursday sijaona kitu yoyote.
shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ilikuwa ni kuota. Nikiota naambiwa ati ni sacrifice mamangu ama sitaendelea na masomo.
Oh, yule wa Friday usiku. Okay. Tangu siku hiyo hiyo haitokei na haitatokea tena kwa jina la Yesu.
Haitokei.
Thank you. Ehe.
Haleluya.
Amen. We pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Mwema, ni mshirika wa Neno Kisumu, na kando kuwa mshirika, mimi ni muhuduma wa kanisa hii kwa miaka, si miaka kidogo, lakini niko na around miaka karibu 3-4 nilikuwa nikaijua na mambo ya kifamilia, na kutoka hapo familia yangu ikawa inanisumbua, roho ya kanisa ikanitoka.
Ehe. Twende. Yes. Ehe. Mke. Ehe.
After then sijui vitu vilitokezea wapi, nikachukia kila kitu.
Ehe.
Nani aliyechukia Mungu? Nilichukia Mungu, wache mwanadamu.
Ehe.
Mtu yote akinielekeza kanisani naona ananipeleka mahali pabaya.
Ehe.
Sikujua niko wapi. Eli mwenye ananipeleka kwa kilabu kuliko mwenye ananiambia twende kanisani.
Ukaenda kunywa pombe? Just a minute, ulikunywa pombe?
Nimekunywa. Nimekunywa.
Twende. Ai.
Kama nikukunywa nimekunywa.
Pole brother.
Nimekunywa sababu ya mambo mengi.
Hey, my father.
Sikujua nini inanitesa. Nimechukia kila kitu.
Yes.
But nilianza kuja kanisani leo, ninakuja leo, wiki moja, mwezi moja, miezi inaisha, sionekani. Wakati Apostle Ng'ang'a alikuja, ndio nilianza kukuja kanisani sasa.
Yes. Hii ya juzi ya revival.
Hii ya juzi ya revival.
Ukasema nirudi.
Nikasema acha nirudi.
Ehe.
But hii wiki ulikuwa sikukuja. Nilikuja on Friday kesha.
Friday kesha.
Na nikitoka nyumba niliambia Mungu chochote kiko ndani yangu leo nataka kikaniachilie.
Amen.
Sababu on Thursday
Ehe.
nilienda biashara na kuna mahali nilipitia tu kibiashara yangu nikifanya collections za pesa zangu za deni. Na hapo nilipata ushirika wa kanisa, haikuwa kanisa yetu. Na nikakaribishwa kwa hiyo ushirika. Na hapo ndio nilisikia kila kitu ilianza kuchange na Thursday.
Nimeombewa kwingine na nikasema kama nimeombewa kwingine na nimeanza kuona niko free. Kwetu ni aje?
Twende.
On Friday nikasema enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Na kweli mimi nilijipata kwa hii madhabahu.
Hujui vile ulifika.
Sijui venye nilifika.
Ehe.
Vitu nilikuwa nafanya hapa sielewi.
Ehe.
Nilikuwa niliingiwa na ni kama niko na pressure, niko na hazards, hata ukienda kwa nyumba niko na madawa za hazards kwa hapo.
Ehe.
Nilishangaa sana kama jana sikumeza dawa ya hazards.
Na uko sawa.
Na niko free.
Patia Yesu makofi.
Nasikia kila kitu kwangu iko free.
Look at this.
Mungu apokee utukufu.
Angalia hapo.
Kwa jina la Yesu. Take the power. Take the power right now. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Maroho ya kigeni hamna nafasi. You are under arrest. Give me fire. Give me fire. Achilia moto hapa. Achilia moto hapa. Give me fire. Give me fire. Wakamba wa Kitui, endeni chini. Enda chini. Enda chini. Lete hapa, enda chini. Enda chini. Achilia mwanaume. Achilia mwanaume. Achilia aoima Kitui. Na alama utai kila isito wana watu. Enda chini. Enda chini. Mnashika mwanaume. Mnashika mwanaume. Mnashika mwanaume. Toa uchawi. Toa uchawi. Umya uoi wako. Umya uoi wako. Umya uoi wako. Au yonde makitui. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. Hii moto itaingia hapa cha lazima hii. Kula hiyo moto. Kula hiyo moto. Kula. Kula moto hiyo. Kula moto. Kula moto. Wachawi. Wachawi. Wachawi, mnafunga nini? Mnafunga nini? Mnafunga nini?
Kazi yake na maendeleo yote.
Kazi yake. Maendeleo yote mmefunga.
Kila kitu.
Kila kitu.
Hakuna kuendelea.
Hakuna kuendelea.
Hakuna.
Mko wangapi?
Tuko wengi.
Mwimia na oya.
Tuko wengi.
Mwimia na hata.
Tuko wengi.
Hesabu.
Ah, hakuna.
Hesabu. Hesabu, utahesabu na kumwa.
Hakuna.
Utahesabu. Na waua leo. Utahesabu. Hesabu haraka. Hesabu ngapi hiyo? Ngapi hesabu? Hata Kenya ilihesabiwa hesabu. Hata dunia imehesabiwa. Hesabu. Hesabu haraka. Hesabu, hesabu haraka.
Tuko karibu 200.
Ah, hesabu yote exact number ngapi?
Tuko karibu 200.
Ngapi?
200.
200 peke yake.
200.
Shikana mikono. Shikana mikono. Na wangoa. Achilia kazi yake. Achilia kazi yake. Achilia maendeleo.
Tumeachilia.
Achilia. Achilia, piga nduru kienda.
Tunaachilia.
Piga. Piga, piga nduru kienda. Piga. Piga. Piga bado. Piga bado. To na wangoa mwende kuzimu to. 3. Hey.
You are free. You are free. You are free. Sasa huyu ni wa huko kwetu. Uko wapi? Uko wapi? Leo makofi itatembea hapa. Mimi napenda makofi. Kwanza wewe jamaa wewe nimekumaka. Wewe umevaa bila nimekumaka. Hata kama una nitajifanya uko nayo. Mshirika akinisumbua kanisani na mngojanga tu najifanya ako nayo saa ile. Wewe ukiwa mshirika wangu you have a problem. Nakaanga tu hivi na kuona unaleta tabia mbaya tu na kuangalia tu. Saa ile nasema fire na kukujia. Hata kama una utaitoka, itatoka. Wewe ngoja leo sema kutawaka moto hapa. Mbona mzee ameniangalia serious hivyo? Mimi sitakuguza mzee. Sawa mzee. Unasikiaje tangu saa hiyo?
Tangu sasa niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sasa rudi kwa madhabahu. 2008 mimi nilianguka. Nilikunywa pombe. Wewe hakuna pombe umekunywa, unasikia? Sasa rudi kwa huduma. Sawa sawa? Na Mungu akubariki. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mwalimu, ni mwalimu?
Yes.
Ukumbuke vile nilikuambia ufanye. Unaendeleaje tangu siku hiyo?
Nina amani alafu niko na clarity. Sasa najua ni nini nafaa kufanya. Niko na clarity.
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 What is clarity?
How do I say it?
How do I say? I don't know. Say it.
Nina uhakika. Kile nafaa kufanya.
Oh, wewe ndio ulikuwa na shida ya huduma. Mababu zako wamekushika. Tangu siku hiyo after, was it on Thursday?
Yeah, on Thursday.
How are you feeling now?
Nina amani.
Haya, sawa. Let us watch this, alafu tuingie kwa kazi ya leo. Tumpe Yesu makofi. Come out. Mwachilie. Mwachilie. Achilia. Achilia maisha yake. Hangaika ukienda. Hangaika ukienda. Hangaika ukienda. Toa hizo vitu ulipanda. Toa hizo vitu ulipanda hizo. Take them out. Take them out haraka. Toa haraka. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa hizo takataka zote. Take them out. Toa. Toa kwake haraka. Toa hizo vitu ulipanda. Take them out.
Take them out. Haraka. Haraka. Haraka, haraka, haraka. Haraka, haraka. Umekamatwa hapa. Hapa ni kwa komanda, umekamatwa hapa. Hapa ni kwa komanda. Komanda, in the name of Jesus, toa kisirani, go down, down, down. Fungua maisha yake haraka. Wauaji. Toa yote. Toa kisirani yako. Tolea hapa. Tolea hapa. Toa yote. Toa kisirani yako. Take it out. Toa kila kitu. Toa. Toa uchawi wa maneno. Ulisema nini? Ulisema nini? Eh? Hatakuwa nini?
Nabii.
Hatakuwa nabii. Oh, wewe ni nani kwanza toka hapo wewe? Wewe ni nani? Eh, wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toa siri. Toa siri yako. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani?
Babu.
Babu. Babu ulikufa ama uko hai? Wacha tu.
Nilikufa.
Ulikufa? Uko kwa kaburi? Kufia hapo na uoze. Toa kisirani yako hapo. Toa haraka. Toa uchawi yako. Take it out. Take it out. Toa uchawi. Toa maneno yako. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Piga nduru ukienda. Piga nduru ukienda. Piga. Bado hujapiga. Piga. Piga bado hujapiga. Bado. Piga bado. Toa na kung'oa. Uende kuzimu. Wapi? Kuzimu na usirudi tena. Na kung'oa. Toa. 3.
Pokea maisha mapya. Maisha mapya. Nabii anza kutabiri sasa. Nataka unisikize kwa makini tu. Look at me. Nitaanzia hapo kwa huyo msichana. Nikufundishe kidogo. Nikimaliza hiyo mafundisho nitakuita hapa mbele useme kile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, sema kile unataka. Ukitaka kujiua ufanye nini? Ukitaka kujiua ufanye nini? Ukitaka kuishi ufanye nini? Adonija alipoambiwa na Solomon na alipofanya makosa, maandiko inasema alikimbia akashika mapembe ya madhabahu na akasema hapana. Akanena akasema, kama Solomon anataka kuniua basi aniue hapa kwa madhabahu. Maandiko inasema Solomon akasema mtoeni hapo. Nisikize tu my friend. Hapa kwa hii madhabahu leo, kwa sababu madhabahu ni ile utatafuta, madhabahu ni ile utajenga. Kwata kutunaweza mwitu wa mutuku, sikiza tu. Madhabahu ni ile utasema hii ndiyo madhabahu yangu. Madhabahu ni ile utaitakasa, ni ile utasema. Unasikia huyu msichana, pepo zinasema sisi ni madhabahu ya babu. Babu. So that means kule kwa mababu zao kuliinuliwa madhabahu. Kulitengenezwa kitu na kikanenewa maneno. Madhabahu lazima iwe na maneno. Sema maneno. Kile utasema kwa madhabahu hicho ndicho kitafanyika. Praise the name of Jesus. Ukisema utakufia hapo, utakufia wapi? Ukisema nitaishi, utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Nisikize tu tena kidogo. Ujumbe wangu wa leo nimeuandika vidonda vya madhabahuni ama vita kwenye madhabahu. The battles in an altar. The wounds of an altar. It doesn't matter your location. Nipunguzie kidogo tu. Punguza kidogo tu. Haijalishi your location. Unaweza kuwa uko Kisumu, lakini madhabahu ambayo inapigana na wewe iko huko Ukambani huko, na bado inakufuata hapa.
Altars, they don't know location. Hazijui uko wapi. I read in a book, a man traveled from Nigeria, akaenda America. The uncle, it was through a deliverance service by one man called somebody Olukoya, David Olukoya. Look, the uncle akashika mchanga. Niangalie vizuri. Si wewe ni mzungu madam? Wewe si ni mzungu? Tuko Afrika, angalia hapa. Uncle yake akashika mchanga. Eti akasema mchanga iko Afrika, ndio mchanga iko wapi? Amerika. Ninakulaani kwa hii mchanga. Kule utakanyaga hautafanikiwa. Hello? Jamaa alienda akahangaikia America over 20 years. Akapata citizenship. Akaja back to Nigeria. He went to attend a prayer meeting. I saw him testify. When he went to attend the prayer meeting, demons zikalipuka. Zikasema hata ahame Africa, aende America, tutamfuata huko. What am I trying to tell somebody here? It doesn't matter where you relocate to. You can relocate even to another universe. My friend, as long as an altar is fighting your life, my friend, you will not make it. I like the way you are silent because I'm coming closer. Are you hearing what I'm saying? Madhabahu haijui umehama. Madhabahu haijui eti ulihama Kisumu ukaenda Kericho, bado itakufuata tu. Haijui ulibadilisha jina ukaacha kujiita Musau ukajiita Peter, bado inatafuta kamwanya ipenye kwa maisha yako. Lakini ukinisikiza leo, ninene na roho yako, kama kuna tu vitu tunakufuatanga leo, tutaenda kuvunjika na maisha yako itashika laini. Your amen is not very good. I said your amen is not very good. You better say a better one. Hallelujah. Sukuma mtu mwambie leo zinavunjika kwa jina la Yesu. Hallelujah. So kabla tuendelee sana, lazima tuelewe kwamba madhabahu ni mahali ambapo mtu anaweza fungwa, mtu anaweza fungwa mahali kwa madhabahu akafungiwa hapo. Amesema sasa anaona clarity. Clarity, anaona vizuri. Kuna mtu aliombewa na Yesu akaulizwa unaona nini? Akasema naona watu wanakaa kama miti. Sema miti. That means huyu mtu alikuwa anaona kitambo, lakini sight yake ikafanya nini? Ikapotea. So madhabahu pia ni mahali pa vita. Sema vita. Nataka nikuje kwa vita baadaye, lakini wacha niruke vita ndio kwa sababu nataka kuingilia hapo. Na sitaenda sana kwa madhabahu za kitambo. Nataka kuongea kuhusu madhabahu ya Kikristo. Ni mahali pa vita. Twende mbele kidogo. Is a place of questions. Ni mahali pa kuuliza maswali. Mwihai Bwana, nani aliniroga? Nani ananiendea kinyume? Mahali pa kuuliza maswali. Number 3, madhabahu ni mahali ambapo unapata sauti. Sema sauti. Sema sauti. Look at me. Niliingia, let's give you an example. Madhabahu itakupatia sasa watu wengine kama itakupatia sauti. Watu wengine kama mimi, hakuna mtu alikuwa ananijua. Ni kweli nilijua mimi ni mhubiri kama ule civil engineer vile amesema, lakini sikuwa na mtu wa kunishika mkono. Nilipo join madhabahu hii, nikapewa njia ya kupata sauti. Niko hapa kwa sababu ya madhabahu ya kanisa la Neno imenipea sauti. Salimia mtu mwambie pokea sauti. Madhabahu itakupatia nini? Sauti. Kuna watu hapa Kwa sababu ya madhabahu ya kwenyu iliyokufunga, hakuna kitu unaweza ambia watu. Lakini ukiunganishwa na hii madhabahu, unapata sauti. Ukienda kwenyu nyumbani, unajua kuna watu Christmas ikifika wanaambiangwa, Awino, yes ma'am, chinja kuku, watu wa Nairobi wanafanya nini? Inatendekanga huku? Inakuanga? Esther, inakuanga? Hey, look at this. Kutoka leo ukipata sauti, wa Nairobi wakichinjiwa, wa Kisumu wanafanya nini? Sema hata mimi nitachinjiwa hii Christmas. Chinja kuku, watu wa Kisumu wamefanya nini? Hallelujah. Sema sauti. Si wewe kila siku ni wewe ati enda tafuta fish ile mzuri. Usitafute kale kadogo. Watu wa Nairobi wamefanya nini? Ama watu wa Amerika wanakuja. Hakuna. Wewe ndio utaenda huko ukuje na sauti hata wewe uchinjiwe. Sipendi vile unaongea, sema amen. Wewe madam sema amen, wewe umevaa blue stripe wewe. Hallelujah. Nikwambia ni wewe naongea na wewe. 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 Sema amen. Mimi ni teacher. Nikiangalia mwanafunzi nikiona amekaa kuniangalia sana namwambia wewe ongea. Hallelujah. Sema sauti. Unapewa sauti kwenyu unaongea. Kazini yangu moja, na usiniangalie wewe kazini kwa live. Nimekufunga. Sasa enda ukoroge ugali. Kazini yangu moja 1998, 1986, 86 hapo. Mandazi ya kwanza mimi niliiba. Mandazi of all things. Nikaenda nikaingiza mkono kwa mafuta. Sikujua ni moto, karibu nichome mkono. Bahati nzuri tu ilikuwa imepoa poa. Nikaiba mandazi. Sasa kwa anko yangu nilijulikana kama mwizi wa nini? Wa mandazi. Hey. Mpaka siku nyingine mimi ni mtu mzima, nimemaliza form 4. Hata sasa najua haleluya. Najua tu vitu. Aya, nikasikia kazi moja ananiambia aya. Hii? Kwanza walikuwa wananiita jina mbaya sana, Mboi. Mnaitanga vijana huko kwenyu hivyo? Mboi. Nikasikia Mboi, Ngai, unula Mboi woye mandazi. Unule Mboi alimba mandazi. Imagine mtu na mimi niko na mpaka ndevu. Juzi nimeona ameangalia status zangu mpaka nikamblock. Akaangalia status zangu akasema, God bless you man of God. God bless you man of God. Na uliniita mwizi wa nini? Sauti yako inabadilika leo kwa jina la Yesu. Oh my God. Hey! Sema napokea sauti. Inua mkono vizuri, sema napokea sauti. Nitaongea na watanisikia. Si mtu aseme amen. Hallelujah. Si wewe tu unaoneangwa kila wakati. Shetani akitaka kuhama anahamianga kwako. Magonjwa inahamianga kwako. Hiyo sauti yako ukiongea hivi itakuwa inatetemesha kila pepo kwa jina la Yesu. Ni mahali maroho hutua na mengine huondoka. It's like an airport. Hapa roho ya babu imeenda, roho ya Mungu imeingia. It's a place whereby spirits land and others do what? Take off. Leo, after the prayer of today, my friend, leo nitakuita hapa. Niliambia watu Friday, utaomba mpaka usikie mwili umefanya nini? Umenuka maombi. Haki Pastor Evans, guy okoka. Utaomba mpaka mwili unuke maombi vile Pastor Evans amesema. Hello. Nikikuita hapa, forget about your neighbor. Push your neighbor, mwambie I forget about you now. Hallelujah. Na wewe Mturkana, mbona hukuja kesha wewe? Wewe, mbona hukuja kesha? Shindwa wewe. Maroho inatua na mengine yanaenda. Kuna roho zitaondoka ndani yako leo. Kuna maroho itaachilia maisha yako from this altar. Hapa. Kuna maroho itaenda na kuna roho ingine itakuingia. Inaitwa roho ya Mungu. Inaitwa roho ya baraka. Inaitwa roho ya kushinda vita. Inaitwa roho ya kwenda ng'ambo. Inaitwa roho ya kuendelea vizuri. Inaitwa roho ya kubarikiwa. Inaitwa roho ya kuona neema. Haleluya. Kuna roho itakuingia leo, hata wewe utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo Kuna kitu kitatendeka hapa. Mahali pa maroho kutua na mengine kufanya nini? Kwenda. Leo tunafukuza kila roho. It's a place whereby tutapigana hapa. Hapa. Hapa kitaumana. Hapa utapiga. Kama ni mtu alikunena unampigia wapi? Hapa. Kule Ukambani mtu alikwambia we utaniona. We akikufanyia tu hivi, we. Si yeye anaongea, anaongea akiwa na kitu kingine ndani. Can I surprise you? Ilikuwa wakati wa maombi, Acts 3. Peter and John wakamwambia yule kiwete, silver and gold have we none, but what I have, kile niko nacho nitakupatia. Sukuma mtu mwambie kuna kitu uko nayo wewe. Ukiongea kutoka leo, look at me. Ukiongea kutoka leo, ongeanga ukijua si wewe unaongea peke yako. Unaongea na backing ya mbingu, unaongea na backing ya madhabahu, unaongea na backing ya Bishop Bernard, unaongea na backing ya Apostle Ng'ang'a, unaongea na backing ya Yesu. Hata mimi nitakuwa hapo kando nikisema tuendelee. Hallelujah. Sema back up. Listen. Altars, they don't know the level of your education. They don't know the level of your beauty. They don't know the level of your wealth. Azijuangi vile umesoma. Ndio uliona huyu profesa anaombewa, ametafuta kazi imekosekana, na ni msomi, na mke wake ni civil engineer, na Kenya bado inajenga mabarabara ama manyumba. Listen, madhabahu haijuangi masomo, itakuzuia, lakini uzuri ikivunjwa na iondoke, my friend, maisha yako inapata mwelekeo mpya. Mtu aseme amen. Naweza nikafundisha mambo mengi ya madhabahu, lakini niruhusu nikomee pale na niende kwa level ingine inaitwa madhabahu ya Wakristo, na vile Wakristo upigania ama upigana kwenye madhabahu, because the altar is a place of battle. Somebody say battle. Are you ready to fight? Luka 16:16. Luka 16:16. Nilikuambia jana kwamba juzi Ukristo lazima upigane. The law and the Moses and the writings of the prophets were in effect up to the time of John the Baptist. Since then, the good news of the kingdom of God is being told, and everyone forces their way in. Ambia mtu, watu wanajilazimisha ndani. Sukuma mtu mwambie hautabebwa na ndugu yako. Mwambie hakuna mtu atakubeba. Mwambie tena hakuna mtu atakubembeleza. Lazima upigane, ufanye nini? Uingie. Everyone forces their way in. Wanalazimisha njia yao. Wakristo wengi wanatafuta mbinu ya kupenya, na katika ile hali ya kutafuta mbinu ya kupenya wanagongana na wengine. Kuja Pastor Evans na huyu, kuja, eh? Kuja brother wa tai, eh? Inaitangwa tai ya kaulimi hiyo. Tai ulimi, songea hapa tai ulimi. Hey, wazee, hey man, hey. Eh?
Tai ulimi.
Tai ulimi. We. Eh? Bwana asiwe sana. Sasa hawa jamaa wako kwa ufalme. Look at this. Wako kwa ufalme. I'm looking for somewhere. Na kuna kamwanya kako mahali. Apostle aliuliza mtu juzi. Mbinguni ukifika kwa mlango hivi uambiwe nafasi imebaki ngapi? Chagueni yule mtakayetumikia, ila mimi na nyumba yangu nitamtumikia.
Sasa nikuulize swali, Evans. Mke wako ako?
Ako pale.
Uliniambia uliwahi enda kwa mganga?
Kabisa.
Ukaja ukamwambia umetoka wapi?
Hata sio mara moja.
Hey. Ukaambia mama umetoka kwa
hospitali.
Aki mapasta. Akaambia mama nimetoka hospitali. Hospitali uchukua dawa. Ai, ambia jirani yako tuko na shida. Mtu ametoka kwa mganga. Mama kuja. Kuja tusikie story kidogo. Mtasikia ka story kidogo. Ka story. Story. Sasa huyu mtu alitoka kwa, chukua mic pastor usikie mke wako sasa. Bwana asifiwe. Naona match. Baba hata mimi nikumbuke ni match. Amen. Hata mimi nataka kumatch. Hallelujah. Wewe pia Mungu wewe shindwe. Wacha achikilie mtu yake. Twende. Wewe uko nayo? Ako hapa. Huyo hey, pole basi. Naona vile umesmile nikajua tu ni wewe. Okay, akakwambia?
Alikuja nyumbani akaniambia anataka kwenda hospitali. Nikauliza unataka kwenda hospitali wapi? Akaniambia anaenda Bungoma. Hospitali. Na sio yeye ndiye alikuwa mgonjwa. Ni baba yake ndiye alikuwa mgonjwa. Kaniambia nitaamka saa 11 niende. Nikauliza kwani hapa Busia yote hakuna hospitali yenye unaweza peleka baba? Akaniambia hapana, tunataka tumpeleke Bungoma.
Bungoma hospitali.
Wakaamka saa 11 wakaenda. Walipoenda huko wakakaa, jioni akarudi. Akarudi na dawa. Kama amebeba. Nikauliza hii dawa umetoa wapi? Kaniambia
ukashuku hii dawa si ya kawaida. Twende.
Niliona roho yangu imekuwa ngumu kwa hiyo dawa. Nikauliza hii dawa ni ya nini? Akaniambia hii dawa amenipea nikuletee. Nikauliza
sasa na wewe si mgonjwa unaletewa dawa ya nini?
Akaniambia hata hii dawa ule daktari ameniambia nikuletee. Nikauliza ni ya kufanyia nini? Akaniambia hii dawa ameniambia moja ulambe, moja uogee, ingine niogee.
ati moja Ngoja, moja ufanye nini?
Nilambe. Moja niogee.
Kuoga.
Nichanganye kwa maji alafu nioge. Alafu ingine nichome, nichukue shuka nijifunike nayo.
My father. Just a question. Nikuulize swali jameni. Niulize swali ama nisiulize? Ruben amelaaniwa na baba yake, sawa? Ruben si alilaaniwa? Mke wake aliteseka ama hakuteseka?
Aliteseka.
Si ujibu please. Si aliteseka? Kwa nini? Ukikaa na mtu mwenye madhabahu mbaya, hiyo madhabahu itakukamata. Sasa huyu si hata si Evans mgonjwa, ni baba yake nini? Mgonjwa. Anapewa dawa mpaka apelekee bibi. Sema hamtaniambukiza mapepo yenu nyinyi. Sasa hiyo ni mfano tu. We mama enda ukae. Umeona mambo? We kaa na Yesu tu. We kaa na Yesu tu. Kuja kidogo, kuja. Na alipookoka, uliona nani aliokoka mbele, wewe ama yeye? Au nani aliokoka mbele?
Mimi ndio nilitangulia kuokoka.
Wewe ndio uliangusha sister. Hebu sema vile umesema.
Alikuja kwangu kama ameokoka.
Ukaingiza dada ya kanisa box. Ndio maana Mungu aliona akuokoe akufanye pastor. Huwezi angusha dada yetu na ukaa hivyo. Sema haiwezekani hiyo. Semeni tunachukua wale wetu wote. Kwa hivyo wewe pastor wako ndio huyo, usilete kimbelembele hapa. Pastor wako ni mama huyo. Si ndio jameni? Utaangushaje dada yetu alafu ukae tu hivyo? Ndio maana Mungu naye amekupunish kuja unitumikie. Sasa hawa kuna kashimo moja imebaki na wanataka kuingia kwa ufalme. The Bible says from the time of John the Baptist. Wacha hii ya 16:16. Kuna Matthew I don't know ngapi inasema from the time of John the Baptist until now the kingdom of God suffers violence and the violent take it by force. Hallelujah. Let me give you an example. Angalia huko. Wewe pastor mrefu, angalia mbele. Angalia huko, acha kuangalia hapa.
Waweza, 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 Mwokozi. Waweza. Angalieni huku. Kuja. Kuna kitu nimeweka either from there to here. Tafuteni ule atapata. Funika hiyo chuma kwanza isiwaumize. Weka microphone chini pastor. Kuna kitu nimeweka hapo. Ule atapata itakuwa yake. Twende kazi. Onyesha. Sasa kulikuwa na uwezekano wasukumane, huyu anasukuma huyu, huyu anasukuma huyu, huyu anataka hii. Hebu lete kwa ni yako bado, eh? Eh? Haya, ngoja uone, ngoja uone. Are we ready? Are we ready? Twende kazi. Hiyo ilikuwa ya pastor hiyo. Hiyo nayo ilikuwa ya pastor. Hiyo nayo ilikuwa ya pastor. Wamesukumana hawajasukumana? Sasa katika ufalme wa mbingu, endeni mkae tu. Hey, pastor. Katika ufalme wa mbingu, wapendwa wanapong'ang'ania neema, wapendwa wanapong'ang'ania vitu za Mungu, kuna uwezekano wa kusukumana. Halo? Kuna uwezekano wa kuumizana. Halo? Si ndio jameni? Sasa ngoja, kuja. Kujeni tena hapa. Kuja tu. Simama hapo. Na msiumize polisi. Sijawapea ruhusa ya kupiga pastor. Bishop ana watch. Sasa huyu pastor ameshika hiyo iko wapi? Sasa angalia. Huyu atasema hapana, ilikuwa yangu. Si ndio? Funja mkono vizuri. Na huyu aseme ilikuwa yangu. Songea hapo. Chukueni hiyo pesa. Kila mtu achukue hiyo pesa. Chukua hiyo, chukua hiyo pesa hiyo. Tosha bwana, mtaumiza pastor bwana, mtavunja mkono bwana. Wakristo ubehave namna hiyo. Na katika madhabahu kaeni tu, kuna uwezekano watu waking'ang'ania neema, watu waking'ang'ania vitu za Mungu. Because I say the altar is a place of battle. Watu wanaweza pigana, wengine wakaumizana, wengine wakaumizana mioyo, wengine hata wakauana. Hausemi amen? Wacha nikusemee. Listen. The battlefield is open for Christians. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu, kuna uwezekano Mkristo aking'ang'ania kuimba kwa microphone akaumiza mwingine. Kweli si kweli? Dada anasema, Bishop, Bishop, hawa dada hawanipendi, hawa dada hawanitakii mambo mazuri. Imeanza kusema everyone forces their way. Nikiita watu 20 kujeni hapa, utaona watang'oa mpaka hii madhabahu. Kweli si kweli? Niwekelee 10,000 hapa na niseme everybody on to your marks, set, go. Ha. Hata wale watu wako na kitambi ndio watakuwa wa kwanza hapa kufika. So madhabahuni watu wanaweza wakapigana vita. In the altar is a place you wrestle with men and you also wrestle with God. Are you hearing what I'm saying? Genesis 32 and verse number 24. A man wrestled with God and he was alone. Genesis 32 and verse number 24. We are reading all that scripture together. But he stayed behind alone. Then a man came and wrestled with him until just before daybreak. 35. Haraka haraka kijana. When the man saw that he was not winning the struggle, he hit Jacob on the hip and he was thrown out of joint. The man said, let me go. Daylight is coming. I won't unless you bless me. Jacob answered. 7. What is your name? The man asked. Jacob said, Jacob, he answered. The man said, your name will no longer be Jacob. You have struggled with God and with men. God and with men. And you have won. So your name will be Israel. Endelea.
Jacob said, "Now tell me your name." But he answered, "Why do you want to know my name?" Then he blessed Jacob. Jacob said, "I have seen God face to face. I'm still alive." So he named the place Peniel. 31. Jacob rose, the sun rose as Jacob was leaving Peniel, and he was limping because of his hip. 32. Even today, the descendants of Israel do not eat the muscle which is on the hip joint, because it was on this muscle that Jacob was hit. Ambia jirani yako kwa madhabahu unaweza ukapigwa ukaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. The man wrestled with God. So madhabahuni ni mahali ambapo unaweza ng'ang'ana na Mungu. My Father, naomba unipatie. Oh, siondoki hapa. Kuna mwimbaji aliimba akasema, sitoki hapa. Na mbona mnatokanga? Halo? Sema leo sitoki hapa bila baraka. Bwana Yesu asifiwe. The man wrestled with God even to daybreak. Verse 28 and 27, it is a place of changing names. Akaulizwa unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Akamwambia kutoka leo wewe sio Jacob, wewe ni Israel. Sema jina langu linabadilika leo. He saw God to face to face, and not even him. Verse 32 inasema generations to date, the Israelites don't eat the muscle, the tendon ya hapa, because they believe hapo ndio Mungu aligusa Yakobo. Nisikize, unaweza ukapata Mungu mpaka ukabadilisha vizazi vya vizazi na vizazi vitakavyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mtu mwambie leo nakuombea upigane hata ukiumizwa. Mwambie hata ukiumizwa kwa madhabahu, pigana mpaka ubadilishe generation. Si mtu aseme amen. Haleluya. Unaweza pigania kwa madhabahu mpaka ukaumizwa kama Yakobo. Hey. Pasa moja aliniambia nimefunga mpaka naonanga kukula kama ni dhambi. Bishop singine amuulizanga, Bishop mbona ulikuwa umezima simu? Ah, iko kamusitu mimi naendanga hapo. Mimi huyu mtu unishangaza. Iko kamusitu mimi naendanga hapo kusikiza tu mbingu inasema namna gani. Hey, nikitoka hapo bwana hata mimi nionyeshe kamusitu ya kuendanga. Hello? Kupigana. Yakobo alipigana. Anapigana mpaka sio maisha yake peke yake ilibadilika. Mimi nakuombea hivi, hata kama utaumiziwa kwa madhabahu, na ujue njia ni mbili, watu wanaweza wakakuumiza ama Mungu akafanya nini? Mbona usemi kitu jameni? Angalia tena nirudie. Watu wanaweza kukuumizia kwa madhabahu. Hiyo nitakuja kwa ya watu baadaye. Yakobo amepigana na Mungu. He wrestled with God. Actually, God told him, you have wrestled with men and wrestled with God. Listen to me, church. Huyu mtu amepigana na ndugu yake Esau akamshinda. Akaenda akaanza vita na Mungu. Naomba mtu hapa aanze vita leo. Pigana na watu mpaka uwashinde. Pigana na watu mpaka uwashinde. Hii madhabahu imetengenezwa upigane mpaka ufanye nini? Ushinde. Usilete ugonjwa wa kushindwa shindwa hapa kila siku. Pastor, pastor, bishop, oh nimeshindwa na vita. Mimi naenda kujinyonga. Jinyonge tukuonyeshe. Jinyonge. Si ujinyonge my friend, tutakuja kupiga hiyo maiti yako hiyo. Shindwa wewe, unakufisha nani hapa? Slap somebody, mwambie unakufia nini hapa? Unakufia nani hapa wewe? Unakufia nani? Si umpige kofi jameni, muulize unakufia nani wewe? Muulize kwa lugha yako, wikwio obayu, ulokwia no bayu. Mimi naweza kasirika kama Daudi. Ati wapendwa, sasa naomba. Jamaa mmoja rafiki yangu, sitamtaja jina, maybe ana watch. Aliniandikia message juzi. Na unajua Daudi alikuwa tabia mbaya sana. Daudi. Hai. Amesukuma mpaka bibi ya mtu ameuawa. Not bibi, bwana ya mtu ameuawa na akaoa huyo wife. Si kweli, si kweli? Si Uria, si amekufa, si ndio? Daudi aliacha wife yake? Hakuacha.
Haya. Nabal, unakumbuka yule jamaa wa Nabal yule anaitwa nani? Abigail. Na wewe unajua hii mambo. Abigail. Bwana yake amekufa. Daudi aliacha huyo wife. Aliwacha huyo wife. Sasa jamaa mmoja akanipigia simu juzi. Akanitumia mpaka rat and rat. Rafiki yangu tu. Nikamuuliza, ndugu yangu, unataka kujinyonga kwa sababu ya wife? Wife yangu amefanya. Nikamwambia, unataka kujinyonga? Uachie nani wife? Uachie nani? Sasa umempatia legal right. Hai, nikamwambia wewe. Anyway, ni vile niko kanisani ningeombea mbaya, ningeongea mbaya. Nikamuuliza, yani ujinyonge kwa sababu ya wife? Ati mimi najinyonga na kunywa dawa. Daudi akauliza Abner, Abner, mbona ulikufa kama nini? Mjinga. What do you call mjinga in Dholuo? Mjinga. Ofuo. Akamuuliza, unajikufishaje kama mjinga? Akimano yani, let me tell you something. Pigana mpaka ushinde. Hata kama utatoka bila meno, pigana mpaka ushinde. Kitu nataka nikuombe ni moja tu. Usijaribu kupigana na ukubali kufa. Sema sitakufa mimi. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Kila vita ninaingia, kila vita ninaingia, nitashinda na sitashindwa. Nitapigana mpaka nishinde na sitakufia kwa vita mimi. Pastor Evan, tumia microphone ama urudi kwenyu Nyalogonga. Hello somebody here. Sukuma mtu mwambie usijaribu kufia kwa vita wewe. Ati pastor, mimi naona tu sasa mimi mahali imefika. Wacha tu nikufe. Ukufie nani? Hey. Na nashukuru huku niko Wajaluo. Nasikia wanaongeleshanga mpaka maiti. Wanamuuliza Bwana Omondi, ni nini bwana? Hata mkinyonga nitaongea. Wajua kuna Wakamba huko kwetu walikuwa wanakunywa ile kuluta. Ile ilikuwa nani ile pombe ya kumi kumi ile? Ile walikunywa wakakuwa kipofu. Na bado wakasema hata mkizima taa tutafanya nini? Tutakunywa. Na wajua wamekuwa kipofu. Hata mkizima taa nitafanya nini? Nitakunywa tu. Na mimi natangaza hivi. Hakuna kukufia kwa vita. Hakuna kukufia kwa jangwa.
Amen.
Hakuna kufia kwa vita.
Amen.
Hakuna kufia kwa jangwa.
Amen.
Pigana mpaka utoke ukiwa mzima.
Amen.
Hata kama utapigana ukose meno, toka bila meno, lakini toka my friend.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hata Raila aliimba siku nyingine akasema hata nipigwe tear gas sita rudi nyuma. Sasa yuko State House ama yuko State House? Ah, wewe unacheza na baba bwana. Ai, kuna vita ya kujificha. Unaenda maandamano, unaenda maandamano, unaenda maandamano, unaona hii maandamano haizai, unasema tutafute handshake bwana. Hii vita haitusaidii. It's because of Kenya. It's because of what? Kenya iko State House. Kenya iko State House. Baba ni mjanja sana. Kama kuna mtu mimi napenda hii Kenya ni nani? Alisalimia Moi. Kukawa na amani. Waliweka mtego State House. Ikauma panya iliyoweka mtego. Usijaribu kuniambia naweka siasa hapa wewe. Haya tutoke hapo. Akasalimia Kibaki. Kenya ikaendelea wapi? Nini mganga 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 wapi? Akasalimia Raila. Nani Uhuru. Tunasonga wapi?
Mbele.
Kuwa mjanja bwana. Salimia mtu mwambie kuwa mjanja bwana.
Kuwa mjanja bwana.
Jamaa ni nyonga nyonga nyinyi watu. Shindwe nyinyi. Sijui nini, sijui mganga, sijui nini. Wapi? Wapi my friend? Maandiko yanasema muwe wajanja kama nini?
Nyoka.
Nyoka ni kitu mzuri kweli?
Hapana.
Kwa nini Yesu anatuambia tukae kama nyoka bwana? Saa nyingine kuwa mjanja bwana. Maandamano maandamano kidogo akaona hii maandamano haizai ni mambo na nini?
Handshake.
Broad based.
Inua mikono sema nitapigana vita.
Nitapigana vita Mpaka nishinde.
mpaka nishinde. Piga vigelegele kwa Yesu jameni. Bwana. Bwana pigana mpaka ushinde.
Amen.
Saa ingine jifiche kidogo bwana, jifiche. Ukiona kumetulia sema sasa nimekuja.
Amen.
Nilikuwa nimenyamaza sasa nimefanya nini?
Nimekuja.
Yeah. Mtu aseme amen.
Amen.
Maisha ni ujanja. Wale mko hapa kanisani, usikubali mtu mpiganie kwa kanisa akutoe kwa kanisa. Sema ninalea. Sema nimekataa.
Nimekataa.
Hai, ati pastor, hiyo kanisa iko na vita, mimi sitarudi hiyo kanisa. Wewe tukikupata, mkikuta mshirika yoyote kule nje ambaye alikataa kanisa kwa sababu ya vita kanisani, munipigie simu na muniambie ako wapi, nitakuja mwenyewe, nitatoa belt, nitamunyorosha mpaka arudi kanisani. Abu, na mbona unakufa kama nini? Mjinga. Mbona unashindwa vita sister? Hati oh, hiyo microphone hata tupeangwi. Oh, hao maasha tu ndio wanaonekananga kwa hiyo kanisa. Oh, bishop anapenda watu wako na pesa. Wewe wacha nikuulize swali. Hata wewe ungekuwa yeye, si ungependa watu wako na pesa? Ni nini nakusumbuanga na nini na wewe? Ah. Uliza jirani yako na nini nakusumbuanga na wewe? Ah. Ai we. Hiyo kanisa tu kama una pesa upendwi. Basi kama upendwi, omba Mungu leo akupatie pesa hata wewe upendwe.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina Roho ya pesa.
Roho ya pesa. Roho ya pesa.
Roho ya pesa.
Njoo kwangu leo.
Kwangu Ndani
Ingia ndani yangu. Hata mimi nipendwe, hata mimi nipendeke.
Hata mimi nipendeke.
Piga vigelegele jameni.
Yes.
Haleluya. Uliona wapi trophy ya maskini kweli? Uliona wapi trophy ya maskini? Tajiri hata kama hajaokoka akiingia kwa hii kanisa atapewa kiti cha wapi?
Mbele.
Pesa kuna kitu inasemanga bwana. Na kuna wimbo nilisikia na usiniulize nilisikia wapi. Wajaluo wanasema pesa oluor. Pesa oluor. Inamaanisha nini? Pesa inaogopa kelele.
Inaogopa kelele.
Unajua sasa mimi niligundua Jaluo, hey my friend. Ni hapa tu. Angalia hapa. Jaluo akiwa na pesa, sasa how much? Na anajifanya hataki na anaenda. You said how much? Can you take this one? Hello? Shika mfuko wako. Shika wallet yako. Shika ATM yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kama pesa inafanya nisipendeke.
Kama pesa inafanya nisipendeke.
We roho unayepeana pesa.
We roho unayepeana pesa.
Onyesha hawa mister. We Mukamba, onyesha hawa. Geuza kamera waonyeshe. Inua simu hata kama una wallet. Watu wa Fuliza inueni simu haraka. Watu wa M-Kopa, M-Shwari, M-Kitanda, M whatever. Unajua nimegundua mpaka kuna M mattress. Hata nimeenda pale KFC juzi nikaona ati kuna M kula. Jesus Christ, mpaka M kula. Ai. Ai, hii M hii ina shida hii. Inua sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho upeana pesa.
Hiyo roho Upeana pesa.
Hiyo roho huingia watu wanapendeka.
Hiyo roho Huingia watu. Wanapendeka.
Leo naomba hiyo roho initafute na inipate Na ikifika isihame kwangu.
Leo. Hiyo naomba initafute na inipate. Na ikifika Isihame kwangu.
Patia Yesu makofi mazuri. My God. Mtu aseme amen.
Amen.
Yo, kanisa tu kama una gari huwezi pendwa. Jamani, nani hawezi penda mtu ana gari kweli? Hata ukijifanya, si ndio? Mtu amekuja akaniambia kwa ofisi, ya wanaona mpaka uko na KBN. Nikamwambia, na bado. Ambia jirani yako na bado. Na sio hiyo peke yake, iko ingine. Hallelujah. Yaani mwana wake yani ngali moyo, gani gari ni tamu, ngali ai. Unaingianga kwa gari hivi unasikia ni kama unaona watu wengine ni kama tusungura tunapita. Hello? Salimia mtu mwambie pokea roho ya magari my friend. Mwambie pigana kwa hii madhabahu mpaka upenye.
Pigana kwa hii madhabahu Mpaka upenye.
Yesu makofi mazuri. Yeah.
Mwambie na ukiona wakikuzuia.
Na ukiona wakikuzuia, Wasukume
Mwambie wakikuzuia, wasukume pande hii. Wakija pande hii, wasukume pande hii. Wakikusumbua sana, funga macho, pitia katikati yao.
Yes.
Ja. Mimi kama singekuwa na roho ya kupigana vita, mimi ningekuwa nimeacha wokovu. Ningekuwa nimeacha kuhubiri. Nilipookoka tu, hii alama nakuambia nilipigania msichana. Hey. Hii iko hapa hii. Ni msichana nilikuwa napigania. Sasa madamu wa yellow nini nakusumbua unafanyia kichwa hivyo huyu, ati huyu pastor huyu. Shindwa wewe. Wewe naongea na wewe umenifanyia kichwa hivi wewe. Anasema na nilipigwa na wandugu, si watu wa nje. After some time nimeokoka. Msichana mmoja kwa kanisa akapata mimba. Mimba na haikuwa yangu jamani. Akimano, yani mimba mi hata Mungu anajua haikuwa yangu kabisa. Hey. Kamati ya kanisa ikaitwa. Nikaitwa na wazee nikaambiwa Musau ukaba bika. Nikaenda. Kabla tuite ule dada. Wewe unajua mapasta wa ushago kweli wewe? Wewe unawajua kweli? Kabla tuite ule dada, tunataka tujue kutoka kwako, kutoka kwa dhamira yako. Hiyo mimba tumeona ni yako. Ambia haki pasa mimi haki hata siku wewe. Pasa mimi hata sijaimuuliza Bwana asifiwe yake. Hello. Ai, nikashindwa niliokoka niende wapi? Nikatamani kurudia bangi, nikasikia roho inaniambia usirudi. Nikasema ama niende nitafute mwende wa Mutuku Baenza. Kuna msichana mwingine tulikuwa kwanza kalikuwa kazuri sana. Nikasema ama nirudi kwa mwende. Sauti nyingine kaniambia hapana usirudi. Ai. Kashindwa hii kanisa gani nilikuja? Sukuma mtu mwambie ni vita. Mwambie tena ni vita.
Ni vita.
Hiyo hiyo wiki nikakutana na wandugu, wakaniambia kuja hapa kijana. Tunajua hujaokoka ukweli. Haya. Kosa ni nini? Wewe tunajua, tunakujua wewe. Wewe umeokoka ndio ukuje kutunyang'anya nini? Wadada kanisani. Oi. Oi, mimi Musau Mulwa mwana wa Zabedi mimi. Nikasema Mungu wangu, sasa mimi huku ni wapi nilikuja? Unajua unaweza ingia kanisani ushindwe ulikuwa unaenda wapi? Lakini sukuma mtu umwambie ni vita my brother. Mwambie sukumana mpaka ushinde.
Sukumana mpaka ushinde.
Hallelujah. Na unajua unaweza pigana na Mungu, wacha wanadamu. Mungu mwenyewe aamue sasa kimeumana, tunapelekana na wewe. Mungu, wacha wanadamu. Maandiko inasema hivi, Zaburi 100 144, he teaches my fingers to war and my hands to battle. 144 verse 1. Hapa tumekuja vita. Sukuma mtu mwambie vita. Psalm 144. Gerard yako ama ameenda nyumbani? Hallelujah. Wacha wanadamu, Mungu anaweza kukuonyesha vita mwenyewe. Mungu anaweza kukuonyesha nini? Praise the Lord my protector. He trains me for battle and prepares me for war. Tafuta version nyingine. He trains me for battle. Anakutrain. He trains my hands for war and my fingers for battle. Ambia jirani yako hukuokoka ulale, ulikuja vita. Mwambie hukuokoka ulale. Uko training.
Uko training.
Ema, unasikia? Uko kwa vita. Uko kwa vita. Huyo mtu mnakaa na yeye, you share the same father but different what? Somebody say our father.
Our Father Who art in heaven.
who art in heaven. Have you ever heard us say our mother? Umesikia tukisema our mother? We share the same father but different mothers. Nisikize tu. Mnanifanyia ile kitu. Yusufu hajawahi pigana na Benjamin, lakini aliishi kupigana na watoto wa mabibi wale wengine. Unajua hiyo vitu kweli? Joseph never at any one point fought with Benjamin. Every time the battle was between him and the other sons of Leah, Bilhah and Zilpah.
Kanisa nisikizeni. Hapa ni mahali pa vita. Unataka kuwa mchungaji? Prepare yourself. Unataka kuwa mwimbaji? Talk to me somebody. Somebody say prepare yourself.
Prepare yourself.
Unataka kuwa tajiri?
Prepare yourself.
Unataka kujulikana kwa hii dunia?
Prepare yourself.
When I got saved, nisikize tu. Nisikize tu my friend, nilipookoka. Wacha sasa kanisani. My dad alisimama siku moja akaniongelesha Kikamba. Samahani nitaiongea hivyo, nitaitafsiri. Thi ukasyawe ni mapasta asu makũnaa kelele. Enda ukazaliwe na hao mapasta wanaombanga wakipiga nduru. Hey, nikaangalia hapo ni kwa akina nani, nikaona ni kwetu. Nikaona niko misplaced. My mom akaniambia usiniletee kimbelembele ya wokovu hapa. Yaani wakati nilikuwa navuta bangi. Bangi ivutangwi hivi, inavutangwa hivi, wala mnajua. Unafanya hivi. They were comfortable. Listen. Nikapotea kwetu miaka ngapi? Ngapi? 3. Hao hao wazazi walionikataa leo ni wazee wa kanisa wa hiyo makanisa ya kupiga kelele.
Amen.
Hiyo hiyo kanisa hiyo.
Amen.
Hiyo kanisa walisema inapiga makelele ni wazee wa kanisa. Mama ananiambianga Jumapili, Musau nitumie ndembo, nitumie sadaka naenda kanisa. Nitumie sadaka naenda kanisa. Nasema pokea sadaka ya kupiga makelele. Piga makelele mpaka uzeeke mama. Piga makelele mpaka uzeeke hata wewe. Sijibu ai, wewe. Sema ni vita.
Ni vita.
Kama mimi singeokoka my friend, mimi ningekuwa nimezikwa kitambo. Wasichana niliokuwa nao wengi walienda. Wale tulivuta nao wengi bangi walienda. My friend, I'm here to tell somebody, it is a matter of battle. You have to fight and fight and fight and fight. Sometimes napigananga, I don't care who I kill, I don't care who I injure. As long as napigana, mi sitajali nitaweka nani chini, nitapigana mpaka nipenye.
Yes.
Sukuma mtu mwambie nitapigana.
Nitapigana.
Mwambie kutoka leo nitapigania huduma yangu, nitapigania destiny yangu, nitapambana mpaka nishinde.
Kutoka leo nitapigania huduma yangu, nitapigania destiny yangu, nitapambana Mpaka nishinde.
Mwambie nikikupiga, we songa bwana.
hata nikikupiga, We songa bwana.
Kitambo tulikuwa tunasema wati nwasonga, ukiguzwa fanya nini? We songa. Eh? Ukisikia nimekuguza songa. Shida ukiniambia hapa sijui niguze mzee. Napita tu hapo. We ukiguzwa songa bwana. Sema njia itatengenezwa hapo mbele. Sema natengeneza njia.
Tengeneza njia.
Madam ni sawa? Ni sawa? Utapigana? Vita ipiganangu na tumacho tumerelax hivyo, unatoa macho kubwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitapigana.
Nitapigana Mpaka nishinde.
mpaka nishinde. Niking'oa watu meno, pole kidogo, nilikuwa kwa vita.
Niking'oa watu meno, Nilikuwa kwa vita.
Sema amen.
Amen.
Psalm 51 verse 8. Kupigana mpaka Mungu anakuvunja vunja. Niliuliza worship team on Thursday ama Friday. Unifinyange, unifinyange, hata mkinyonga nitaimba. Psalm 51 verse 8. Make me hear joy and gladness. The bones that you have broken may rejoice. Ambia jirani yako, Mungu anaweza akakuvunja vunja mwenyewe. Mwambie tena, Mungu anaweza akakuvunja vunja mwenyewe. Haleluya. Hapo kwa madhabahu aliona una kiburi sana. Kiburi ndio uko nayo kijana, eh? Anakuvunja nkwa. Eh? Yakobo alipokutana na Mungu aliwekwa kidonda ama hakuwekwa kidonda? Swali, aliwekwa kidonda ama hakuwekwa kidonda?
Aliwekwa kidonda.
Akaanza kwenda hivi. Ni nini?
Unajua kule kwetu kuna msemo unasemangwa, ndugu yako anaweza wewe toa mwiba hapa. Sema hapa. Usishike wewe, ni mimi nashika wewe. Sema hapa. Na anyamaze. Si hata hapo, hata hapo pengine. Mwiba. Na watu wanaonanga ukitembea tu hivi. Ni nini ndugu unatembeanga hivi? Nilizaliwa hivyo, sio kuzaliwa, ni kuvunjwa. Na ndugu yako akiulizwa, na huyu ndugu yako mbona kitambo hakuwa anatembea hivyo? Ah, kuna kaishu tu kalitokea na lakini tulisolve. Tafuta mtu ambaye anaweza kukava wewe.
Amen.
Na hapa kuna mtu amewekwa na Mungu.
Yes.
Anaitwa Bishop Bernard Oluoch.
Amen.
Huyu akikufunika hivi. Ai, mimi hata kikiumana kwangu namwambia Bishop, haki kuna mahali imeumana. Wapi? Anataka mwana wa Mulwa, ni wapi kimeumana? Namwambia Bishop hapa na hapa na hapa na hapa. Ananiambia shikilia hiyo simu, sema Bwana Yesu, dhambi zangu zimesamehewa. Namwambia ndio Bishop. Hello. Daudi anasema, let the bones which you have broken rejoice. Hebu tafutie Kiswahili kama itaingiana. Mifupa uliovunja. Yaani Mungu anaweza vunja mpaka mifupa yako. Wacha kidonda. Hai, my God. Unastahili Yesu. Anifanyaye kusikia furaha na shangwe. Mifupa ulioiponda ifurahi. Ambia mtu Mungu akikuvunja vunja. Mwambie tena Mungu akikuvunja vunja.
Mungu akikuvunja vunja.
Mwacha akuvunje tu.
Wacha akuvunje tu.
Utaponea mbele. Waimbaji niliwauliza, Mungu akianza kukuponda ponda utakubali? Wakasema mimi nakubali. Wacha Mungu akuje na nyundo. Aliona unapenda kuongea sana, anakuja na nyundo. Leta hiyo microphone. Mbona unapenda kelele hivyo? Ikiekelewa moja tu hivi, hiyo kanisa shida ya pastor ni kugonga watu tu. Anahubiringi akigonga watu tu. Mungu naye anatumianga nyundo yake ni nani? Ni pastor. Nyundo ya Mungu ni pastor. Kwa hivyo pastor akikuwekelea, nitakuonyesha hapo chini kidogo. Pastor akikuwekelea, wewe kubali ufanye nini? Wekelewe. Madhabahu inaweza fanya ukapatwa na vidonda ama kuvunjwa vunjwa. Listen. Jeremiah ngapi? Kuna ka Jeremiah hapo. Jeremiah 12:5. Tuko kwa vita. Sukuma mtu mwambie tuko kwa vita.
Tuko kwa vita.
12 verse 5. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. The Lord said, Jeremiah, if you get tired racing against people, how can you race against horses? If you can't even stand up in an open country, how will you manage in the jungle by Jordan? Listen, Mungu anauliza Jeremiah, ukishindana na watu wakushinde, utashindanaje na farasi? Maanake ni nini? Wakati vita vinainuka kwa madhabahu, lazima uwe tayari kupigana mpaka mwisho. Tuaseme amen.
Amen.
Lazima upigane my friend. Lazima. Akamuuliza sasa, unaogopa vita ya nini? Kama wanadamu watakutisha, utapigana na farasi jameni? Kama unashindwa na vita ya kwaya, vita ya maasha, vita ya members wa kanisa, na Mungu akikupandisha uwe pastor, utawezana na vita jameni? Unashindwa na vita ya Kisumu na unataka kwenda Amerika, haitawezekana. Hiyo Amerika haufiki. Kwanza shinda hapa, ukienda Amerika ufanye nini? Ushinde. My friend, nakumbuka ulinichekelea Friday, bado nimekasirika. Nikuulize, ukitoa nyani Afrika uipeleke Amerika, itakuwa ng'ombe? Itabaki nini?
Nyani.
Kwa hivyo we nyani, we mtu, we nini, pigana vita yako ufanye nini?
Ushinde.
Ushinde. Hakuna kubadilika. Utashinda ukiwa vile ulizaliwa. Pastor, nimezaliwa nyumba maskini. Pigana umaskini uishi mpaka upenye. Mtu aseme amen. Jeremiah 1:19 nasema watapigana na wewe lakini hawatafanya nini? Hawatakuweza. Ni vita my friend. Ni vita. Now, listen to this. Vidonda vya madhabahuni
Huponea kwa madhabahu.
Amen.
Alala bashata. Vidonda unavyopata kwa madhabahu
Kwa madhabahu.
Kwa madhabahu. Napenda tumsemo wa kwetu sana. Inasemanga kisaa cha mbiti kiboya imweni. Yaani kidonda ya fisi inaponanga akikanyaga nyasi mahali alipata hiyo shida. Church, let me tell you. A time like this in our generation, a lot of people, when they face battles at the altar where they serve, the only easy thing they do is carry their handbag, carry their husband, carry their children and move to another church. Mwambie jirani yako utatangatanga bado. Praise the name of Jesus. Vidonda vya madhabahu zitaweza tu kuponea kwa madhabahu. Penina akaulizwa na Eli, we mama, utalewa mpaka lini? Nitafutie scripture 1 Samuel 1. Utalewa mvinyo asubuhi hivi mpaka lini? Hey. Hebu nikuulize, Bishop akuulize, we mama, utaendelea na ulevi mpaka lini na ukunywangi pombe? Hiyo kitu itakukwaza ama itakukwaza? Ni swali tu, itakukwaza ama itakukwaza? Huyo mama aliamka akaenda akahama kanisa? Ni swali, aliamka akahama kanisa? Alimwambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, umeipata? Mtumishi wa Mungu, mimi sijalewa, ni roho yangu naimwaga mbele za Mungu. Listen church, the battles at the altar can cause you wounds. Imeanza na kusema kwamba Mungu mwenyewe anaweza akakufinyanga. Yakobo akafinywa akavunjwa. Daudi akasema ile mifupa uliovunja vunja ije na ifurahi ndani yako. Look at me church. Nisikize tu. Hapa Mungu, kuhani wanaweza wakakuonyesha kivumbi. Hatujaenda kwa watu wa kawaida. Tuko kwa Mungu, kwa kuhani. Yesu akamwambia Petro, kuna moja nilikuwa nimeandika Matthew ngapi? Oh my God, hata sitamaliza hizi vitu. Matthew 16. Matthew 16 and verse number 18. Matthew 16:18. And Matthew hapo chini. So I tell you, Peter, you are the rock. And on this rock foundation I will build my church, and not even death will ever be able to overcome it. That is Matthew 16:18. Yesu akamwambia Petro, wewe ni Petro, na juu ya huu mwamba nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatafaulu. Verse 23, the same chapter. 23, 16:23. Jesus. Hebu soma hiyo kila mtu.
Jesus turned
Kwa sauti, 1 2 go, let's go.
Jesus
turned around.
I said to Peter, get from me, Satan.
Said,
You are an obstacle in my way. Because these thoughts of yours don't come from God, but from human nature. Just a minute. Hapo Yesu ametukoroga hata yeye. Si kweli jameni? Ya kwanza kuja pasa mrefu. Amemwangalia Petro. Petro, hey, you are the rock. And on this rock I'll build my church, and the gates of hell shall not prevail. Hii Petro akasema hallelujah. Yohana, mmesikia vile nimeambiwa? Yohana, mmesikia vile Yesu bounce kidogo bwana. Hallelujah. Hallelujah Yohana. Chukua microphone bwana Peter. Peter akashikwa na kakiburi bwana.
Hallelujah.
Oh my God.
Hallelujah, brethren.
Hallelujah.
Yes, have you heard that?
Yeah.
I am the rock.
I am the what?
I am the rock.
Oh my God.
And the gates of hell not prevail over me.
shall Hold on.
Yes.
Hold on there, Peter. The same chapter, after 5 verses, Yesu akamwambia, you devil, get behind me. Toka nyuma yangu. Enda. Umeingiwa na shetani. Hey, Yesu Bwana, Yesu.
Sema jirani, ambia jirani yako Yesu Bwana. Hapo umeniambia mimi ni rock. Kesho unaniambia mimi ni nini? Satan. Jachien. Ni Jachien. Jachien, get behind me, Jachien. Hey. How comes? Today, the man of God can celebrate you. We want to appreciate our brother Evans. Evans, let's appreciate Reverend everybody. He's a great brother. He's helping us in the ministry. Hallelujah, hallelujah. Hey. Kesho yako usikie kuna watu hapa mnatembelewa na shetani. Pastor Evans, hiyo ni shetani imekuingia. Anahama kanisa siku hiyo. Kwa Mungu kuna sukari na kuna pilipili. Whatever God is serving you, take it.
Amen.
Am I talking here?
Yes.
How comes in the same chapter God is telling Peter, you are the rock. After a few verses, anamwambia now you are the Satan. You are the Jachien. That's how God works. Kufinyangwa na Mungu. Mtu aseme amen.
Amen.
Are you getting the point here?
Yes.
In God we are exalted. The Bible says the word of God is able to exhort. The same word says it is better to be rebuked openly. An open rebuke is better than hidden love.
Yes.
Wakristo wengi wanapenda kuambiwa receive the anointing. Wanasema nini?
Amen.
Si musemange Bwana, receive the power.
I receive.
Washirika wengi hapa mumeingiwa na shetani. Semeni I receive. Hamwezi sema hiyo. Okay. Hiyo siku ndio utaanza kuona. Eh? Kuna mwingine aliniambia kwa kanisa, Reverend, tena aliniambia openly, hiyo kimbelembele uko nayo, mimi niko na namba ya apostle, nitampigia mwenyewe. Na mimi ninaambia mupigie, piga mbio mbio. Hello. Katika ufalme wa Mungu it works with hierarchy. Sema hierarchy. Kama ilimpendeza anitume Eldoret. Hii unajua kuna wale mmoja akaniambia, unajua mimi nimekaa kwa hii neno miaka mingi kuliko wewe. Enyewe nikajiangalia nikaona enyewe hata mimi ni mgeni. Nikamwambia bwana. So akaniambia na umekuja mji yetu. Unajua kuna watu wanasema mji ni ya nani? Mji ni ya nani? Si muongee, mbona mnajifanya kiroho kunishinda? Hey, aliponiambia hivyo hata nikashtuka. Afterwards, sauti ikaniambia, I have given you power and authority.
Amen.
Hello?
Yes.
Sasa amelala mahali panaitwa Kipulombe. Uliza jirani yako ni wapi hapo. Amelala huko Kipulombe. Amelala hawezi amka hapo tena. Hello? Hello? Sema vita. Sema vita.
Vita.
Sema wale mnaoniinukia.
Wale wananiinukia.
Sema wale mnaoniinukia.
Wale mnaoniinukia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nikitoka kwa hii madhabahu, tutakutana kwa anga.
Nikitoka kwa hii madhabahu, Tunakutana kwa anga.
Mtu aseme amen.
Amen.
So you must take the two. When you are exalted, take it. When you are rebuked, take it. Wacha nikuulize. Wacha niweke microphone mbali kidogo. Wewe unafikiri sisi kufanya kazi na Apostle Ng'ang'a ni kitu rahisi? Wewe unafikiri ni rahisi? Kwa maoni yako unaonanga ni rahisi sana. Unaona tunapendwa sana, si ndio? Wewe unajua tukienda mikutano ile ina microphone vile tunafanyangwa wewe kweli. Wewe unajua, uliza bishop. Wewe pigia bishop, si uko na namba yake, wewe mpigie umuulize. Tunapelekangwa mpaka unajiuliza, wacha kuwa pastor. Weka bishop kando, weka reverend kando. Wacha kuwa pastor. Nimeokoka kweli? Yaani unaambiwa wewe hata una Mungu. Unaambiwa wewe hata hujui Mungu anakaanga wapi. Woi. Hello? Hello? Unaambiwa wewe hata hujui Mungu anakaanga wapi. Yenyewe unaangalia unaona yenyewe na kweli sijaimuona. Unaambiwa ati reverend ati unaongeleshwa kwanza mpaka unaisha nguvu kabla ujibu. Kuna mikutano tunaendanga tunatoka. Tunaachwa kwa meeting, mwenye meeting ameenda, si tumebaki hapo tumezubaa. Unakaa unaona Bishop Muturi ameamka ameenda. Unakaa unaona Bishop Maina ameenda, Bishop Bernard yake. Mi Bishop Bernard akienda ndio naendanga. Kabla aende siwezi toka hapo. Unaona ameshika na unajua ongeangi sana. Wapendwa, simubarikiwe.
Akisema hiyo na mimi naenda. Na mwenye mkutano amefanya nini? Ameenda. Hey, my friend, sio rahisi vile unafikiria. Hata sisi tunaumizangwa, sisi tunaongoza tunaumizangwa. Lakini ile kitu tunatafuta ndio inafanya tushikilie hapo.
Amen.
Mi kitambo apostle akikuwa mkali nilikuwa namwangalia chini. Kwani nilikuja kanisa aina gani? Ah, zile mabangi zangu zinaamka. Ah, mimi naenda. Ai. Maisha inanichapa. Ai. Yule mzee nimerudi. Hello somebody here. Nyumbani ni wapi? Sasa huwezi nitoa neno. Sasa utaenda wewe. Nitakupeleka mpaka utoke bwana. Mimi, yeah, my friend. Oh my God. Oh my God. Sasa nimeweka mguu ndani, nikaeka hii ingine, nikakalia, nikashindilia, nikasema hapa ni hapa mpaka wapi? Sukuma mtu mwambie hautanitoa kwa hii kanisa wewe. Wewe hautanitoa.
Hautanitoa hapa.
Ah, wewe mwambie hautanitoa hapa.
Hautanitoa hapa.
Halo. Hata ukinishtaki kwa bishop, nitangojea saa ile ametulia nimwambie bishop, hiyo ilikuwa fitina. Hata kama ni ukweli, hiyo ilikuwa fitina. Inua mikono sema niko hapa.
Niko hapa.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna watu wanakuanga na karoho ndogo. Nilikuwa na hiyo shida. Nimeumizwa. Siku moja tulikosana na Pastor Jenny. Unamjua Jenny? Nikatoa kofi nimwekelee. Hey, sasa tukaniambia rudisha kofi yako. Hey, hello. Inua mkono sema hutanitoa hapa mimi.
Hautanitoa hapa mimi.
Maandiko yanasema Yesu akawaambia, enendeni kwa makutano ya njia, mtakutana na mtu ambaye amebeba nini? Mtungi wa maji. Ambia mtu wewe huna mtungi, wewe umebeba bakuli kama mimi. Mwambie wewe huna mtungi wewe. Come on somebody. Mwambie mtu wewe huna mtungi wewe. Wewe uko na kikombe, uko na bakuli ama sahani kama mimi. Songa tuchote maji. Sukuma yeye mwambie songa tuchote maji. Hii maji tutakunywa. Mwambie hii maji tunakunywa na wewe. Hata nikikugonga hii maji tunakunywa na wewe. Hata unipige hii maji tunakunywa na wewe. Unasikia my friend? Sikia kukuinua juu mzee. Hey, inueni huyu mzee bwana. Hello. Hello. Ati mtu anakutisha kanisa unatoka. Bishop, roho yangu imeumia sana. Yangu pia imeumia. Hata yangu imeumia. Oh my God. Sijui kama nimeokoka vizuri bado. Mnaonaje? Mnaonaje? Maureen, mnaonaje? Gerald, unaona kama niko sawa? Niko sawa kweli? Mtu asikusukume ukose maji. Hello.
Yes.
Sema tutakunywa na wewe.
Tutakunywa na wewe.
Hiyo kitu wakati Petro aliambiwa get behind me Satan, alitoka kwa Yesu?
Hakutoka.
Alitoka kwa Yesu.
Hakutoka.
Kwa nini wewe Mkristo ukiumizwa na mwenzako, the only thing you know is to carry? Give me that handbag please. Let me use it. Nitakupatia 200 ya kukuwekelea hapo. Ati amen. Shindwa. Huh? Kuja wewe kasungura. Kuja wewe, kuja nikutumie brother. Eh? Eh? Ukikasirika na kanisa, we baba boy, hii kanisa mimi sikuji tena. We enda peke yako, we twende. The only thing you know ni kwenda na kubile katimba hata katibui. Hello. Kama ukushika hiyo uliza jirani yako, we hakuna kitu bwana. Hello. Hello. Sukuma mtu mwambie tutakunywa maji na wewe.
Tutakunywa maji na wewe.
Hata ukiniumiza, tutakunywa maji na wewe.
Hata ukiniumiza, Amen.
Nipe hiyo kitabu hata sirudi huko tena. Watu wakikuinukia, amka usiku saa 8. In the name of Jesus. Wale mmeniinukia, I bring you down. Wale mmenipangia, I bring you down. Hello. Kanisani mahali pa kujengana, na ukiona wakujengi jijenge mwenyewe.
Amen.
Jitafutie nafasi yako. Jitafutie nafasi yako. Watu wakupige kwa askofu, ngoja saa ile hawako. Unajua umbwa ni kitu ya maana sana na paka. Ukipiga paka nyumbani inaenda inakaa kule kwa miti. Inangojea saa ile mumeenda kwa shamba.
Unakuja unakuta paka imelala kwa kiti. Utaifukuza tena? Alafu ikikuona inaanza kufanya kamukia hivi. Wewe una tabia za paka ama kaumbwa. Kakifukuzwa kanapiga kona moja hapo, alafu kanafanya nini? Watu wengi wameumizwa na wanajipotosha wenyewe. Vidonda vya madhabahuni huponea wapi? Kwa madhabahu.
Madhabahuni.
Tumalizie mara ya kwanza na maliza mara saba. Genesis 27:40. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili we mwenye huruma, unastahili Yesu, Yesu we, unastahili Yesu, unastahili Yesu Baba, unastahili, ninakuomba, unastahili Yesu we, Yesu, unastahili Yesu Baba.
Unastahili, unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu.
By your sword you shall live. Fanya hivi, sema nimepokea upanga wa kuishi sasa.
Nimepokea upanga wa kuishi sasa.
Sema napokea upanga
Napokea upanga, nitaishi.
na nitaishi. And you shall serve your brother. It shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck. Watu wengi leo wanaumia kwa sababu ya mavitu wamewekelewa na watu. Najua ile kanisa ulitoka ukiwa umeumia. Ulipokuja hapa kakuta pia kuna vita. Ukapata kwamba hata huku ni vita tu. Niko hapa nikuambie ndio, hata hapa ni vita.
Amen.
Lakini utapigana, na ukichoka na vita utatoa upanga, utakata kila nira uliowekelewa na watu.
Yes.
Vita vingi vya madhabahu ama vidonda vingi vya madhabahu huwa ni vya kuwekelewa na watu. Esau akaambiwa na baba yake Isaka, ile siku utachoka utakata hiyo nira. Sijui ni nani amechoka hapa. Mtu aliniambia, ndugu mmoja tumekutana kanisani, akanikopa pesa na hakunirudishia, ameniumiza. Sasa nikamuuliza, mlipokopania kwa hiyo kanisa mlihusisha pasta wenyu? Akaniambia hapana. Nikamwambia makosa ni yako. Sijui hapa kwenyu, lakini nataka nionye kitu. Don't involve members of the church in issues of borrowing money. Kama ni kusaidia mtu na kitu, msaidie, no strings attached. Muachanie hapo. Siku hizi ukiniambia nisaidie, nitachagua nikusaidie ama nisikusaidie. Yesu alisema maskini mnao milele na milele. Msichana mmoja nimempigia jana, hao walikuwa wameombewa na apostle. Akaniambia sina fare. Kamuuliza ni ngapi, akaniambia, nikamtumia fare na nikatulia. Na kwa hapa tu hata amekuja. Why am I saying this? We gather a lot of unnecessary battles with people. Tunapigana vita ambazo hazistahili kupiganwa. Tunafika mahali unasikia moyo umechoka. Nasikia roho imefika mwisho. Niongee na mtu leo. Job 1:6. Job 1:6. Hallelujah. Ayubu 1:6. Now there was a day the sons of God came to present themselves before the Lord. And who was there?
Satan.
Who was there?
Satan.
Who was there?
Satan.
Huyo mtu mmekaa naye ujue ametumwa na Mungu ama ametumwa na shetani. We have what we call necessary and unnecessary battles. Niongee na roho yako leo. Najua watu wengi wameumiziwa kwa makanisa. Unafika mahali unasikia roho imechoka. Nina habari njema kwako. Hana Najua hujalewa, lakini kuna kitu lazima utakitoa kwa hii madhabahu.
Amen.
Pigana mpaka ukipate.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mstari wa mwisho kisha tuingie kwa maombi. Zaburi 51 verse 17. A broken spirit and a contrite heart, God will never despise. Ukiupata uniambie. Hallelujah. The sacrifices of God are a broken spirit and a broken and a broken spirit. A broken and a contrite heart. This, O God, you will never despise. Nafungasha sasa nielekee kule kwetu Eldoret, the city of champion. Lakini kuna mtu hapa leo roho yake imepitia mambo, huenda ikawa si ya hapa madhabahuni ama kule ulitoka ama ni madhabahu za kwenyu. But I was determined. 3 years ago kuna kipindi nililala chini. Si kwamba sikuwa na pesa ya kununua kitanda, but I stayed, nikalala chini miaka, nikapoteza kila kitu, gari, whatever. But within 3 years, in less than 3 years rather,
Kula ni faradhi ya kila mtu. Basi, kanisa la Neno Evangelism Center Eldoret la kualika kwenye ibada chini ya mchungaji Jonathan Musau.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba, unastahili wewe.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo. Jumapili, ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni. Nayo siku ya Jumanne, Tuesday, mchungaji huona watu ana kwa ana kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kisha kuanzia saa 11 jioni hadi pale saa 1 usiku kuna ibada ya Standing in the Gap Prayers.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit. In the mighty name of the Lord. Hakuna roho itanikalia. Hakuna pepo ita. Come on somebody. Unaomba mpaka unasikia unaomba.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Shika yeye. How long? Miaka ngapi? Iko wapi Bwana?
Nayo siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi.
First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10. Akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka.
Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge nasi katika ibada hizi, naye Mungu wa amani azidi kuwabariki. Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0721 763 333. Nyote mwakaribishwa. Kula ni faradhi ya kila mtu. Basi, kanisa la Neno Evangelism Center Eldoret la kualika kwenye ibada chini ya mchungaji Jonathan Musau.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, Baba, unastahili wewe.
Ibada zetu ziko kama ifuatavyo. Jumapili, ibada kuu huanza saa 3 asubuhi hadi mida ya saa 10 jioni. Nayo siku ya Jumanne, Tuesday, mchungaji huona watu ana kwa ana kuanzia mida ya saa 3 asubuhi. Kisha kuanzia saa 11 jioni hadi pale saa 1 usiku kuna ibada ya Standing in the Gap Prayers.
In the name of Jesus, aliyelaani maisha yangu, I bring you down. I bring down every power. I bring down every spirit. In the mighty name of the Lord. Hakuna roho itanikalia. Hakuna pepo ita. Come on somebody. Unaomba mpaka unasikia unaomba.
Siku ya Jumatano, Wednesday, kuna ibada ya ukombozi kuanzia saa 5 asubuhi hadi pale saa 10 jioni.
Shika yeye. How long? Miaka ngapi? Iko wapi Bwana?
Nayo siku ya Ijumaa kunao mkesha unaoanza saa 4 usiku hadi saa 10 asubuhi.
First Chronicles 4:10. But Jabez prayed to God of Israel, bless me, O God, and give me much land. Be with me and keep me from anything evil that might cause pain. And the Lord gave him what he prayed for. Lazima umuite Mungu kama Yabes. First Chronicles 4:10. Akamwambia Bwana, leo Bwana naomba unibariki na mkono wako uwe juu yangu na unibariki, mtu yoyote asiniguze na mipaka yangu uipanue. Kuna mtu leo mipaka inapanuka.
Kanisa letu liko Eldoret Town mkabala na Transmart Supermarket kwenye Kenyatta Street. Tunawaalika kwa dhati mjiunge na